Ni maadhimisho ya miaka 46 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, ambapo Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT mkoa wa Ruvuma wameadhimisha kilele hicho hii leo katika kata ya Ruvuma kwa kufanya shughuli mbalimbali kama anavyoeleza Rehema Hosea, katibu wa UWT mkoa wa Ruvuma.
Maadhimisho ya miaka 46 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi ambayo huwa tunafanya kila mwaka na kilele chake kinafanyika tarehe 5 ya mwezi huu wa pili, ambapo kwa ngazi ya mkoa itafanyika wilaya ya Tunduru, kata ya Mchoteka. Kwa watakaopata nafasi ya kwenda Tunduru, karibuni sana. Kila mwaka kunakuwa na vipaumbele katika maadhimisho. Kwa maadhimisho haya ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi na kutimiza miaka 46, vipaumbele ilikuwa ni pamoja na upandaji wa miti kwenye mazingira ya vyanzo vya maji, lakini pia kwenye mazingira ambayo tunaishi sisi wenyewe. Lakini pia lengo lingine ilikuwa ni uingizaji wa wanachama wapya wa Chama cha Mapinduzi na wa jumuiya zetu. Na nadhani leo hapa tutaitekeleza hilo kwa kuingiza wanachama wapya kwa baadhi, na hili zoezi litaendelea na limeanza kuanzia tarehe 29 kwenye mkoa wetu wa Ruvuma kwa maana ya jumuiya yetu. Kwa hiyo huko tu nani maeneo mengine zoezi hili la uingizaji wa wanachama wapya na kusajili wanachama kwenye mfumo wa kadi za kielektroniki linaendelea. Kwa hiyo naamini na leo Ruvuma hatutakuwa tunazindua, ni zoezi ambalo lipo, lakini kwa leo kwa sababu ni siku ya maadhimisho tutaendelea nalo hapa.
Akizungumza katika kilele hicho, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Ruvuma Elizabeth Ngongi amesema kuwepo kwa kituo cha afya katika kata ya Ruvuma kimesaidia kwa kiasi kikubwa wakazi wa kata hiyo, huku akitoa maagizo kwa jamii kupinga ukatili wa kijinsia.
Sisi Ruvuma katika manispaa ya Songea tunaongoza kwa kuwa na idadi ya wakazi wengi, lakini tulikuwa hatuna kituo cha afya, tunapata shida kutoka Ruvuma, hatuna usafiri, hamna daladala, hamna kitu chochote, hali zetu za kawaida sana. Mgonjwa ukiwa nayo ukodi pikipiki inakuwa ngumu, lakini serikali ikaweza kutukumbuka kutuletea kituo cha afya hapa. Tunasema asante sana. Si tunajua jamani, sasa hivi kuna ukatili wa kijinsia sana, wamama kuwanyanyasa watoto. Huu ukatili wa kijinsia uko pande zote mbili. Mtoto anaweza kumnyanyasa mama, mama anahangaika kweli kumsaidia, lakini yeye hataki, analeta vitu vya ajabu. Wakina mama sasa hivi tusiwaamini sana wajomba. Wajomba ndio wanaotuharibia watoto huko nyumbani. Ah, huyu mjomba wangu anamfanyia mambo fulani yake, huyu mjomba wangu anamfanyia mambo fulani yake. Mtoto anapokuja kuharibika, lakini aliyemharibu nani? Mjomba. Mama, moyo unakuuma, unaweza kumpeleka mahakamani kaka yako. Kwa hiyo tuwaangalie wajomba hawa na tuwaambie wajomba waache hiyo tabia, sio tabia nzuri.
Happiness Ngwando ni mjumbe wa Baraza Kuu la UWT Taifa, anasema njia bora ya kina mama kuonesha kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwa kuwapeleka watoto shule, kwa kuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshaweka mazingira bora kwa watoto kusoma.
Tumsaidie rais, hasa sisi wamama. Rais tayari amesha tuonesha njia, kwa wamama tunaweza, tusimvunje moyo. Kwa mfano anatoa madarasa, alafu sisi madarasa yako tayari, lakini sisi hatuendi kupeleka watoto shule. Mama zangu, nitoe rai kwa kipindi hiki cha Januari tuhakikishe watoto wetu wanakwenda shule. CCM oye! Tunatia huruma na tunamfanyia kitu ambacho sio kizuri rais wetu Dr. Samia. Yaani tunafanya kitu cha dhambi. Analeta madarasa, analeta madawati, alafu sisi tena atuletee tena wagambo kutukimbiza kwenye majumba. Hatutendi haki mama zangu. CCM oye! Tunapeleka watoto wetu shule ili wakaelimike, wasije wakatupiga mapanga baadaye. Mambo ya kupata kazi ni mipango ya Mungu, ajira ni mipango ya nani? Lakini mtoto akipata uelewa kidogo inasaidia pale nyumbani, atafanya vitu vinavyoeleweka kuliko akiwa mjinga kabisa.
Mara baada ya kukamilika kwa shamra shamra za kilele hicho, hapa viongozi wakapata fursa ya kutembelea kituo cha afya Ruvuma. Mganga mfawidhi wa kituo hicho Jasmine Sango anasema pamoja na jitihada za wahudumu kutoa huduma, bado kituo hicho kinakabiliwa na changamoto.
Bado hatujaanza huduma ya upasuaji, tunasubiri mashine ya dawa za usingizi ambayo imeshaagizwa MCD Iringa. Pia tuna changamoto, hatuna nyumba za watumishi.
Lakini pia makusanyo yetu kituoni kwa ajili ya kuwezesha kuendesha huduma za afya ni machache kutokana na huduma ya wagonjwa wa misamaha kuwa kubwa, ikiwemo watoto chini ya miaka 5, wajawazito na wazee ambao wana umri kwa zaidi ya miaka 60. Hivyo tunaomba kuendeleza elimu ya kujiunga na huduma ya bima CHF kwa wananchi. Lakini pia changamoto pia ya barabara ya kuja kituo cha afya kutoka Majengo ni ya vumbi, na wakati wa kipindi cha mvua inasumbua. Hivyo tunaomba msaada wa kuweka lami ili kupata urahisi wa kuwasafirisha wagonjwa.
Nashukuru viongozi wangu wa UWT wilaya na mkoa kwa kuona kwamba kituo cha afya hiki ni sehemu sahihi ya kuja kufanyia maadhimisho haya. Lakini niseme tu kwenye changamoto ya lami ndio changamoto ilikuwa kubwa sana kwetu, lakini kwa wiki mbili tatu hizi tumeendelea kupata majibu mazuri. Nimhakikishie mganga wa kituo cha afya kuwa mwezi wa 7 au wa 8, Mwenyezi Mungu akipenda, kama haitakuwa kinyume, lami itaanza kujengwa kuanzia Majengo kuja Ruvuma na imeelekezwa kuja kituo cha afya.
Kwa kituo hiki cha afya, kwa sababu tunaamini kituo hichi kama ulivyosema daktari kinahudumia watu wengi wa kata ya Subira na Majengo kama ulivyosema, na wengine wapo wanapenda tu kuja Ruvuma, naamini huwa wanakuja. CCM oye! Kwa hiyo tumeona tuje tuazimishe kwenye kituo hiki. Hatuna zawadi kubwa sana ambayo tunaweza kusema tunatoa kama UWT, lakini tunaamini hiki kidogo tunachokitoa kitasaidia kwa maana ya usafi wa siku mbili tatu, basi kitasaidia. Tumekuja tu na vifaa vya usafi, tunazo sabuni za maji za kunawa za mikono, lakini pia tunazo sabuni za maji za kudekia, tuna toilet paper, tuna sabuni za miche, tunaamini mnafua pia vitambaa, lakini pia tuna ndoo na mfagio wake wa kudekia. Ndio vitu ambavyo tumekuja navyo.
Sana sana niwashukuru tu na niwaombe waganga wa hapa msituchoke. Sisi Ruvuma tupo wengi wengi sana, msituchoke mnapoona tumejaa mkaona saa hizi saa 9 muda wa kazi umepita, basi nafunga. Tunaomba muendelee kutuhudumia mpaka foleni inapoisha, basi urudi nyumbani. Hii kazi ni ya wito, basi timizeni wito wenu.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Sheikhane Mzaina. Asante kwa kutuchagua. Tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV.